Mayahudi Bani Israil ni watu ambao Allah amewajalia mioyo migumu kwa sababu ya hali yao waliokuwa nayo, kwa sababu ya yale ambayo walioyatanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah kawajalia na mioyo migumu, haikubali haki wala haijali wala haina huruma ya aina yote. Haina huruma, haijui mtu mzima, haijui mdogo, haijui mtoto mchanga, haijui. Qulub qasia. Na sababu ya Allah Azza wa Jalla kuifanya mioyo yao kwa migumu ameitaja ndani ya Qur'an. Na sababu yenyewe ni kukadhalika kuvunja ahadi. Wamepashwa adhabu mbili kwa sababu ya kuvunja ahadi na Allah Jalla Jalalu. Adhabu ya kwanza tumeitaja la'natullah, kulaaniwa na Allah Jalla Jalalu. Adhabu ya pili Allah kaifanya mioyo yao kuwa ni migumu. Akasema Allah Azza wa Jalla, fabima naqdhihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiyah. Kwa sababu ya kuvunja ahadi na Allah Azza wa Jalla, Allah amewalani na kafanya mioyo yao ikawa mioyo migumu. Suratul Baqara inatuambia kwamba mioyo ni migumu hata kushinda mawe. Thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalik, mioyo yao ikawa ni migumu baada ya hapo, ikawa hiya ashaddu qaswa, inashinda hata ugumu wa mawe. Na Allah kabainisha kwa nini kwamba ugumu wa mioyo yao hata kushinda mawe vile alivyo magumu. Fahiya kalhijara au ashaddu qaswa. Akabainisha Allah Azza wa Jalla katika suratul Baqara, wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma. Hizi ni sababu ya kwamba mawe yenyewe ni laini kushinda mioyo yao. Adhabu nyingine ameitaja Allah Azza wa Jalla kuhusu Mayahudi na Bani Israila katika Qur'an ni adhabu ya ghadhab, hasira na ghadhabu ya Allah Jalla Jalalu juu yao. Pamoja na laana, Allah Azza wa Jalla amekuwa na hasira nao, amekuwa na ghadhabu na wao. Umma ni umma ambao umewafikia ghadhabu ya Allah Jalla Jalalu. Unaweza kustaajabu umma ambao umechanganya baina ya laana ya Allah Jalla Jalalu wa ghadhabu, na sababu zimetajwa ndani ya Qur'an. Miongoni mwa sababu ya kughadhibiwa na Allah Subhanahu ni kwa sababu ya kwamba wameona nur ya tauhid, wameona ukweli, nani anayestahiki kuabudiwa. Musa alayhi salam akawaokoa na vitimbi vya Firaun, akawaokoa na dhulma za Firauni na jeuri na masanga yalikuwa akiyafanya Firauni juu ya Bani Israili. Akawaokoa kwa neema ya Allah Azza wa Jalla na fadhila zake, wakapitishwa katika bahari ya Bahari al-Ahmar, wakavuka kwa uwezo wa Allah Azza wa Jalla na kadari yake. Ikawa ni muujiza min muujizati Musa alayhi salam. Baada ya haya yote Allah Azza wa Jalla kuwafanyia na fadhila zake na neema zake, ikawa wameikabili neema hii, wanamlipa Allah Azza wa Jalla neema hii na fadhila yake kubwa kwa kumshirikisha. Wakamchukua ndama mtoto wa ng'ombe kuwa ndio Mungu wao. Allah Azza wa Jalla anatuambia ndani ya Qur'an, innal ladhina ittakhadhu al-ijla, innal ladhina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayati dunya. Wale ambao wamemchukua ndama kwamba ndio Mungu wao, mtoto wa ng'ombe ndiye akawa anaabudiwa min dunillah. Hapo Musa alayhi salam ashawaokoa na Firaun, ashawavukisha katika bahari, ashawaonesha neema ya tauhid, ashawafundisha man huwa Allah, man alladhi yastahiqu al-ibada, wakarudi kumwabudu ndama. Innal ladhina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhilla fil hayati dunya. Sababu nyingine katika Qur'ani ya umma huu kupata ghadhabu ya Allah Jalla Jalaluhu kwa sababu ya ukafiri, bisa mashtarau bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allah baghyan an yunzila Allah min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi Fabau bighadabin ala ghadab, walikufuru. Na yote ni kwa sababu ya kwamba Allah Azza wa Jalla ameiteremsha fadhila yake ya unabii na utume juu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini nabii amekuja kutoka kwa Waarabu? Na sisi Banu Israili ndio umma ulioletewa mitume, mitume ni wetu. An yunazzila Allahu min fadlihi ala man yasha min ibadi, fadhila ya Allah ameiteremsha kwa yule amtakaye katika waja wake. Kamchagua Muhammad sallallahu alaihi wasallam min al-Arab, min Quraish, min Bani Adnan. Hilo Mayahudi liliwaudhi mno, wakawa na husda mno, wakawa na bughdha na chuki mno na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakakufuru. Allah azza wa jalla anasema fabau bighadabin ala ghadabi, ikawa lazimu umma huu kupata ghadhabu ya Allah azza wa jalla juu ya ghadhab, wala si ghadhabu moja, ikawa ghadhab na hasira za Allah azza wa jalla zinarundikana juu yao, moja juu ya nyingine.